Bwana, hapo inakuwaje? Ngambia bwana, hapa hii hapa kuna hivi na hivi, huku hivi na hivi. Hapa ngoja niende kule kwa Pacome. Kwa hiyo sometime hiki kinachoendelea Simba wakiona yani wao wakichukulia ni kawaida, pia itawapa sana ugumu hata sokoni kwenye kuwapata wachezaji.
Sawa, upande wa wachezaji wazawa Tichatiga na walioagwa na Simba Sports, Hussein Kazi, Abdallah Mari, Aishi Manula. Wote pia Simba ilikuwa haiwahitaji wachezaji hao msimu ujao.
Ya, kwa mfano Aishi sakata lake lilikuwa liko wazi, tumeliimba vya kutosha. Kama mchezaji throughout the season hajapata nafasi ya kucheza. Ukirejea kwenye kile kitu tunachosisitiza mara kwa mara, KPI, Key Performance Indicator, huwezi kumgroup kwenye upande wowote kwa sababu hana alama. Kwa hiyo huyu hajacheza. Tunawarejea wachezaji wawili chipukizi wa Tanzania, Omari Omar. Yes, lakini pia ambaye amepelekwa kwa mkopo. Huyu Simba bado anaona potential kwake, kuna kitu anakiona kutoka kwake. Maana yake bado anabaki upande wa klabu ya soka Simba, lakini wamempa nafasi kwenye klabu kwenda kuonekana, na nadhani wamehitimisha kurejea Mashujaa alipokuwepo awali.
Mashujaa.
Maana yake wamempa nafasi ya pili ya kupambana kuperform ili aweze kurejea kuisaidia klabu. Yes, lakini ukija kuangalia bwana mdogo Hussein Kaze hajapata nafasi, alishindwa kubato vilivyo kwenye idara midfield ya center back CB. Yes, ambapo palikuwa na Karabu, palikuwa na Shemalon, na hata Shemalon alivyokaa msimu mzima nje, bwana mdogo huyu kwa nafasi ya Hamza na Karabu, yeye akiwa kama chaguo la tatu, kupata nafasi ya kutosha. Bahati mbaya sana kwenye moja ya mechi inayohusisha dabi ya Kariakoo alionekana kufanya makosa ya kimchezo.
Na ilifika wakati mwa teacher
Wa Simba Sports kwa kila ambacho kinaendelea. Mtaalam Tiga na Lukinja ametoa baraka kwa wachezaji wote wazao walioachwa na Simba, ilikuwa ni sahihi na muda sahihi. Mnolela, una lolote la kuongeza kabla tujatazama Yanga Afrika?
Wale waacha sahihi kwangu.
Hawazawa eh?
Huyo Kazi pamoja na Omari sahihi. Lakini wapo wazawa ambao kama wakiachwa, mimi yani sitoelewa kabisa. Simba ni bwana mdogo Ladack Chasambi, Barua uzuri wake na inasemekana ameshapata timu nje. Okay, sawa. Chasambi wanaweza wakamtoa, lakini nayo labda iwe kwa mkopo na akatafutiwe timu ambayo hata kwenye mkataba mnaweza mkaweka kipengele cha acheze hata asilimia fulani za michezo ya ligi kuu. Upo mikataba ya mkopo ya namna hiyo, ili atakakoenda nako apate game time. Unajua Chasambi anahitaji game time tu, lakini bonge moja la mchezaji ndo mchezaji ambaye Simba kwangu mimi yani wasije wakamuacha kabisa. Yani wanaweza wakasema umuache afu baadaye akawazuru, yani akaja kuwa joka huko afu akaja kuwa upande wa pili akaja kuwaletea shida.
Mi kwa Ladack Chasambi si bishani na wewe, lakini pia kwa Hussein Kazi, tukiwa wa kweli, Hussein Kazi akiwa Geita Gold akizima pale na mkongwe Kevin Yondani, alikuwa anacheza vizuri sana Hussein Kazi.
Ndani, yes.
Geita.
Wala sina mashaka naye, ni sijui wimbi gani limemkuta tu Simba kutoaminika hata kidogo.
No.
Ila mchezaji ambaye nitauliza maswali hata Mashujaa pia ni Omari Abdalla.
Alafu
Alikuwa anafanya nini Mashujaa hadi Simba wakashawishika?
kwenye mashaka yako, unajua hao akina Omari, huyo Hussein au akina Chasambi sijui Barua wamepata bahati mbaya pia, wamecheza Simba ambayo mwalimu huyu aliyekuwa naye nafikiri aamini sana kwenye vijana. Umeelewa? Yaani mimi nafikiri kama hawa walivyokuja ingekuwa Simba inafundishwa na aina ya mwalimu kama Juma Mgunda, wangepata nafasi ya kucheza. Unajua wapo walimu ambao wanaamini kwenye uwezo wako na uwezo wake yeye. Yaani anaamini wewe utacheza, mimi nitakusaidia wewe ufanye vizuri. Na wapo walimu ambao wewe jisaidie mwenyewe.
Sawa, Ticho kwa malizia unasema?
Ya, ukiacha hao upande wa Simba, nilikuwa nafuatilia kitu kimoja kwenye page ya Namungo. Leo hii wamekuwa tangu jana wanatoa wale wachezaji ambao wamewapa thank you, kwa maana wakishukuru kwa utumishi wao wakiwa pamoja. Sasa tukawa tunazungumza masuala ya mikopo na tuko kwenye eneo la Simba, nikakumbuka mchezaji wao Saleh Karabaka.
Ndio mzenji yule.
Yes, ambao alikwenda Namungo.
Namungo kwa mkopo.
Sasa angalia kitu ambacho kimefanyika hapa. Kwa mujibu wa page ya Namungo FC ni kama wamemwacha wakimpa thank you.
Thank you kwa haraka bila kutoa reason behind pale chini, tumemrejesha kamaliza mkopo, tumemrejesha klabu yake, inampunguzia status mchezaji. Kwa sababu thank you tunavyozitafsiri ni klabu imekuacha, haina mahitaji na wewe. Na hapa tumetoka kuzungumza bwana mdogo kama Omari Omari ambaye anapelekwa kwa mkopo. Simba wameeleza kwamba huyu tumempa thank you, lakini tunampeleka kwa mkopo Mashujaa.
Anaenda Mashujaa
Na yeye kabisa hajaandikiwa thank you.
Hii hapa bwana.
Omari kaandikiwa loan, mkopo yani.
Yes, sasa mrejee mtu ambaye alikuwa Simba, alitoka Simba kwenda kwa na
Karabaka. Nimeiona hiyo.
na kawasaidia
yes, hapa mwishoni alikuwa na performance nzuri tangu ameingia dirisha dogo.
yani
Admini hapo, mchawi admini.
Admini.
kubaki kwake, kubaki kwa Namungo kuna mchango mkubwa sana kwa hawa wachezaji ambao waliwachukua kwa mikopo. Kuna huyu Karabaka na yule
Najimu Isa, Najim Musa.
Najim Musa yule wa nani wa Tabora, wa Singida
Tabora. No, wana nini? Singida Black Stars. Sawa. Bwana, jana Engineer Hersi, rais wa Young Africans, alikuwa kwenye mechi moja hivi ya Bonanza ilichezwa kule Kigamboni. Baada ya mechi kumalizika, aliulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na usajili wa Young Africans unaendeleaje, na kauli yake kuhusiana na usajili msimu huu Young Africans umekaa vipi. Hili hapa jibu lake.
Sisi bana, kwa kweli tuna kikosi ambacho katika hali ya kawaida kina deni kubwa kwa Wanayanga. Pamoja na kuchukua ubingwa wa makombe matano, lakini tuna deni kubwa kwa Wanayanga kwa sababu tunadaiwa haya makombe mwakani tuhakikishe tunayapata, lakini tunatakiwa tufanye vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, kitu ambacho hatujakifanya kwenye msimu huu. Na watu wengi wanashindwa kuelewa Young Africans katika level ya mashindano ya kimataifa. Na juzi watu swali ambalo niliulizwa nikasema tunatakiwa tuingie kwenye makundi. Tusidanganye, mashindano ya kimataifa yanahitaji uwekezaji mkubwa, lakini pia yanahitaji experience kwa wachezaji wetu, kwa technical staff, kwa management, kila kitu. Tumefika mahali tumecheza CAF Confederation mpaka kwenye level ya finali, ilikuwa ni experience ya msimu mmoja, lakini kuna wachezaji wakati huo wameondoka. Tulivyoingia msimu unaofuata tunakutana na wachezaji wapya, baadhi wamebaki. Okay, msimu unaofuata tukacheza robo finali Champions League. Msimu uliopita tumeingia makundi. Tusijidanganye, huku mbele kunahitaji experience, lakini kwa wakati huo huo tunahitaji pia consistency kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi naweka tu bottom line group stage, lakini nataka niwaambie usajili ambao tunaofanya kwenye msimu huu utakuwa ni usajili mzuri kwa ajili ya kufikia malengo ya kimataifa na kumaintain kile ambacho tunacho kwenye msimu huu ambao umekwisha. Tunafanya usajili mzuri sana. Mimi kwangu naweza kusema unaweza kuwa ndio usajili bora kuliko yote ambao tumefanya katika miaka hivi karibuni. Kwa hiyo niwape neno la faraja wanayanga, wakae wa kutulia, tutakapoanza kutambulisha wachezaji wetu wataelewa ni hiki ninachokisema leo.
Kimsikiliza engineer anachokisema, kama una timu yako inajiandaa na ligi kuu unaweza ukanyosha mkono isishiriki. Ndugu zangu, anakwambia usajili wanaofanya sasa hivi Yanga Afrika ni bora na mzuri kuliko misimu ya nyuma yote ambayo wamefanya usajili.
Na pale ukiangalia tu timu bora.
Ilivyo tu pale timu bora, alafu anakuongezea watu bora.
Alafu asema mimi nimemuelewa engineer na nazidi sana kumuelewa. Yanga walishakuwa na ile timu ya kina Bangala, unaikumbuka ile kina Mayele, Juma Shabani ile ambayo walishindwa kuingia hatua ya group stage kwenye kombe la klabu bingwa Afrika.
Ndio.
Watu tulikuwa tunaamini kikosi kile kizuri sana, ila wakasema hiki kikosi tutakivunja vunja ili kuongeza watu kwa ajili ya kufikia malengo, kwa why not hatufiki hata group stage. Ndo akaachwa kina Juma kina Bangala, tukasema jamani, watu wanaachwa, lakini wakaleta watu wengine wakaja kufanya kazi pale. Kwa hiyo engineer alivyo kwenye kila msimu wanaweza wakaacha watu ambao hata wewe wakakusurprise, hata huyu kaachwa, lakini wanaacha, ila sasa huyu anayekuja kwenye hiyo sehemu anakuwa bora kuliko aliyoachwa.
Ndio.
Sehemu moja tu ambayo ndo ilikuwa imekuwa tofauti, na nafikiri kwa sababu mchezaji mwanzo aliomba mwenyewe kuondoka kwa Lomalisa.
Ndio.
Kaja Boka, sio beki mbaya, beki mzuri sana, lakini bado hakufikia vile viwango vya OS Lomalisa. Lakini kama ingekuwa waliamua tu bwana, sisi tunakuacha, sisi tungewalaumu mpaka kesho, lakini kwa sababu tunafahamu OS ndo alianza yeye kuomba issue ya transfer, wakawa hawana budi. Lakini mara sehemu nyingi ambazo wanatoa mtu anakuja mtu, wanatoa mtu anakuja mtu. Kwa hiyo ukiona sehemu kaachwa mchezaji kwenye eneo fulani akakwambia kuna mtu anakuja wa maana, wewe usiwe na shaka. Mfano Clatous Chota Chama katoka, Sasa mtu atasema huyu Chama sio, lakini na Azizi hayupo, si ndio? Lakini hilo balaa la Dumbia una sio mchezo.
Teacher,
Mimi sorry kidogo, tukiwa hapo nimeona kama kuna debate baadhi ya vijiwe vya kidigitali kuhusiana na Boka ambaye ameperform katika msimu huu na Lomalisa ambao aliachwa.
Na Lomalisa.
Mimi binafsi nimeulizwa maswali mengi kuhusiana na wachezaji hawa na bado kwenye ubishani wa maeneo mbalimbali. Wapo watu ambao hawajamridhia kama Boka yuko juu ya Lomalisa.
Boka.
Yes, kwa hiyo sijui mtizamo walionao, lakini ninachofahamu mimi kwamba uwezo ukafanikiwa kwenye usajili kila mara weye, pamoja na kwamba Yanga wame advance baada ya kupitia changamoto nyingi za siku za nyuma. Kina Eric Kabamba unawakumbuka wale?
Nakumbuka bwana teacher.
Yes, akina Bigirimana alikuja yule Sydney.
Sydney yule
Yes.
Sapong.
Yes, iliwapa funzo kubwa jinsi ya kuelekea usajili bwana Yikpe Nyami hii.
Ikpe.
Unafahamu kisa cha Yikpe na mie? Unakifahamu kile?
Zulu mkata umeme.
Ndio.
Zulu mkata umeme.
Bwana Zuru, Falcao, Ndama.
Falcao.
Bwana walikuja wapi Yanga nyie?
Unajua kwenye kisa cha Yikpe nami, Yikpe nilimfanyia kwanza special training mwishoni kabisa, na ndio muda mchache aliorejea akafanikiwa kwenye zile games. Lakini pia mimi alinizawadia jezi ya Young Africans kwa tamasha kubwa, wanahabari na nini, kwamba na award mwalimu jezi hii kwa sababu ndio mtu aliyonieleza tatizo langu, nikakubali mimi nina tatizo ndani ya Young Africans, nikakubali kulifanyia kazi. Unajua? Yes, kwa kumbukumbu ya jezi yake nimewekea flame, ipo tu kwangu.
Ipo ndani mle.
Ipo ndani.
Sawa bwana. Bwana, mengi tumeyatazama kwa upande wa Yanga Afrika.